Kuku mwenye kutaga mayai njo mutai, njo kile kitu kikukuletea pesa ingine. Mena leo uko na 100,000 francs au kuingiza kintu, unakamata unatosha kwa nilipe kwa 2000 francs, tapata ule mtu alilaka tentia, unabeba. Kesho tena unabeba. Kesho ile mutai ingali, yani unauzisha ule mkuku wa kukutagia mayai yao, njo mutai. Donc il faut tujue actif na passif. Actif ni kile kyote kenye utauza kitakuingizia makuta mfuko. Passif ni kitu kile kenye unauza kitakutosha makuta mfuko wako. Unauza dépense. Unauza telefoni ni dépense. Juu utaanza kuuza unité, makuta tunauza unité na vita bei ya telefoni. Umoja
Ni nguvu.
Ndio tunaona mwingine garçon anatumika hii période ya kujenga manyumba, anapikiana mabriques. Anapata 200,000. Ulienda sasa hii 200,000. Nianza kujisha hata unité hii 200,000. Nianza kupiga hata savon hii 200,000 hivi na yako kukata nywele, niuze vyombo vyangu vya salon. Yeye anabeba anauza boomer. Ndio akilamuka siku atauzika avenue mzima atampata habari. Ndio kutia muziki pa Harmonize. Diamond. Wewe tunatingiza kichwa. Kisha njala na mubamba. Mama kupika kitu kule. Sio uliuza nani kule? Umoja.
Ni nguvu.
Mmoja tuko na mafundisho mingi. Kama tukitumikia na mafundisho tutachange maisha yetu. Eske tuko tunasikilizana? Ndio tunasema autoprise en charge. Yaani funda bufundi. Umoja iko na ile programme, mais kama wewe unaona mwenzie sasa hivi mama yuko hapa, tutamulomba, tutaongea na baba hivi, tutamwambia nono, kumoja ni nguvu, cellule ni Nord Kivu 3. Nord Shaba 3. Kuko déjà ba mama banaya kupika mikate. Ni batatuambia ni mainstruments gani, mabitu gani tunaweza kuuza, bafundishe wengine wale wanapenda kupika nini mikate.